Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi, iliyotungwa na mtaalamu mwenyewe Hansi Marcelin wa hapa Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix pia. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikujuze tu kwamba simulizi hii unaweza kuipata kwenye application inaitwa SMX app, ambayo hii unaweza kuipata Play Store ukadownload na kuendelea kuenjoy mwendelezo wa simulizi nyingi ambazo inawezekana kwa hapa YouTube mwendelezo wake unachelewa, basi utazipata huko kwenye application ya SMX app. Nikujuze tu sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo Rehema bado alikuwa kwenye chumba cha kule kwa mganga anatazama tu ile TV. Namna gani aliweza kuchanganyiwa madawa halafu akamuona kwamba yule alikuwa ni Rosie na kumbe alikuwa ni Elizabeth. Shida ya hayo yote ilikuwa ni yeye kutembea na mke wa mtu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Hii ni simulizi inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi na mimi naitwa Felix. Kichwani bado nilikuwa na mawazo juu ya Eliza aliyevalia chupi peke yake katika mwili wake. Ni vipi siku hiyo sikuwa nimemtambua kabisa wakati alikuwa anaonekana wazi kabisa hapo ambapo nilikuwa namuona? Jamani, uchawi upo. Hakika kama kiini macho, basi siku hiyo nilikuwa nimevalishwa haswa. Hata ule uwezo wa kung'amua kwamba huyo niliyekuwa naye hakuwa ni Rosie, sikuweza kabisa kujua hilo. Ndio kwanza nilikuwa nafurahia tu uwepo wake. Safari iliendelea kule ndani ya TV mpaka tulipofika kwenye kijiji cha kwanza kabisa ambacho hiki kinaitwa Shungubweni, kile ambacho tulikuwa tumefikia siku ile na kulala na Rosie, ambaye leo napata kujua kwamba kumbe hakuwa yeye Rosie, bali alikuwa ni Eliza mjukuu wa Bikitasa. Dunia ina mambo sana jamani. Ilikuwa ni usiku wakati tukiwa ndani ya nyumba ambayo tulikuwa tumekaribishwa na mwenyeji wetu ambaye Rosie alikuwa amenitambulisha kwamba alikuwa ni bibi yake. Kwenye TV mle nilimshuhudia bibi yule aliyekuwa anampatia kazi Eliza. Alikuwa anajadili kitu na bibi yake ambaye alikuwa ametukaribisha mahali pale. Niliyakodoa macho kuwatazama tu kwa makini na kwa alama za mshangao zaidi ya 10 zilikuwa zimeganda tu ndani ya kichwa changu. Kumbukumbu zangu zilinikumbusha vyema kwamba tulipofika mahali pale, yani kwa bibi yule, bibi yake na Eliza hakuwepo mahali pale. Ilikuwaje hatukumuona wakati kumbe alikuwepo? Bado nilikuwa naendelea tu kukodoa macho kushuhudia maajabu ya kweli ndani ya TV ile. Basi walijadili kitu kwa kina na kisha baadaye niliwaona wakiwa wanazipiga hatua kurejea ndani. Walizama ndani huku bibi yake na Eliza alikuwa ndio mwenye kuongoza njia kuelekea kule ndani. Walifika mpaka chumbani ambapo tulikuwa tumeketi mimi pamoja na Eliza ambaye kwa wakati ule nilikuwa namuona kabisa kwamba alikuwa ni Rosie. Tulikuwa tunapata chakula cha usiku tu. Vipi niwaongezee chakula? Yule bibi mwenyeji wetu aliacha swali hilo huku akiwa ananitumbulia macho tu. Nilikumbuka vyema swali hilo na kipindi anauliza swali hilo pia nilikuwa namuona peke yake, na kumbe pembeni yake alikuwepo Eliza na nilikuwa namuona kwenye TV ile. Mimi hapana bibi, labda Rehema hapa. Eliza ndani ya ile TV alijibu vile huku akiwa ananitazama mimi. Hapana, mimi pia nimeshiba. Mimi yule ndani ya TV nilijibu vile, na wakati natazama kwenye TV nilikuwa naona tuko wanne, yani nilikuwepo mimi, Rosie ambaye sasa nilikuwa namuona kwamba alikuwa ni Eliza, alikuwepo bibi ambaye alikuwa ametukaribisha pamoja na bibi yake na Eliza naye alikuwepo kwenye TV ile. Na wakati kule ambapo tulikuwepo ukweli ukweli, yule bibi yake na Eliza kuwepo kabisa, tulikuwa ni watatu tu. Wameshiba, bibi mwenyeji wetu alijibu vile huku akiwa anamtazama bibi yake na Eliza ambaye alikuwa amesimama pembeni yake tu. Basi ngoja nikawaandae vijana wangu waje kumchukua. Sawa mkuu. Bibi yake na Eliza aligeuka na kisha kutoka ndani ya chumba kile. Dakika chache baadaye yule bibi mwenyeji wetu naye alitoka na kutuacha mimi pamoja na Eliza ambaye kimuonekano wakati ule nilikuwa namuona kama ni Rosie kabisa. Mimi yule ndani ya TV bila kujua kilichokuwa kinaendelea, niliendelea tu kufurahia uwepo wa mahali pale. Niliendelea kubaki na Eliza mpaka tulipomaliza kula na kupanda kitandani bila kuoga, tukiwa tunaambizana tutaoga kesho tu. Katikati usiku wa giza ulikuwa umetawala barabara katika eneo hilo. Vijidudu vilikuwa vinatoa milio iliyokuwa inazalisha kelele. Nilikuwa nashuhudia mle ndani ya TV watu wasiopungua 6, huku mmoja wao alikuwa na kurunzi mkononi mwake. Walikuwa wanazipiga hatua kuisogelea nyumba ile ambayo ndani yake nilikuwepo mimi pamoja na Eliza. Macho yangu niliyakaza kweli kweli, japo yalikuwa yananiuma na kutoa machozi.
Lakini nikaendelea kutazama vile vile watu wale kama nitapata kumtambua mmoja alikuwa ni nani. Nilifanikiwa kumtambua Bibi Kitasa ambaye huyu ndiye bibi yake na Eliza. Alikuwa ndiyo kiongozi wa wale watu wengine ambao walikuwepo. Nyuma yake kulikuwa na wanaume wanne pamoja na mwanamke mmoja. Wanaume wale wawili walikuwa wamebeba jeneza, mmoja kurunzi na mwingine alikuwa amebeba msalaba mweupe tu. Waliufikia mlango na kisha kusimama. Bibi yake na Eliza alikuwa akipuliza puliza pale mlangoni na huku alikuwa anapiga makofi kwa kutumia viganja vya mkono wake. Alipiga mara tatu kabla ya kuacha. Muda mchache baadaye mlango ulifunguliwa na yule bibi aliyetupokea ndiye aliyefuatia. Tulete huyo mgeni wetu, mwamshe pia na Eliza, mwambie kwamba sio muda wa kulala huu. Yule bibi akarejea tena ndani mara baada ya amri kutoka kwa Bikitasa. Muda mchache baadaye macho yangu yalimshuhudia Rehema, yani mimi ndani ya ile TV pale mlangoni. Nilikuwa navishwa shela hivi. Nilikumbuka vizuri. Ndio hapo kumbukumbu ya ndoto ile ya makaburini siku ya kwanza kabisa kufika pale kijijini ikanijia. Mungu wangu, ina kumbe walikuwa wananizika kweli kweli hawa. Nilijisemea vile nikiwa naendelea tu kutazama mchezo mzima ndani ya TV ile. Eliza alikuwa nyuma yangu tu ameshikilia sehemu ya shela ambayo ilikuwa imebakia nyuma. Haya, twendeni. Bibi yake na Eliza ambaye muda ule alikuwa na muonekano wa kutisha aliamuru vile akiwa anaanza hatua kutoka katika eneo hilo. Wote wakaanza kumfuata nikiwemo pia mimi ambaye nilikuwa nimevishwa lile shera. Safari ilikuwa na utaratibu mzuri tu kwa mwendo wa kufuatisha mstari. Ulikuwa ni mstari uliokuwa umeongozwa na ule mwanamke mwenye kurunzi ule. Bikitasa alikuwa anafuatia na kisha ule bibi aliyetupokea pale, halafu tulifuatia mimi pamoja na Eliza ambao tulikuwa tunafuatiwa na yule mwanamume mmoja kundini humo. Alikuwa anamalizikia na yule mbeba msalaba pamoja na wale waliokuwa wamebeba jeneza wale. Safari hiyo ndefu ilifanikiwa kukomea eneo ambalo lilikuwa limetawaliwa na makaburi mengi kweli kweli. Haya, simameni hapo. Bikitasa aliyekuwa amesimama kando ya kaburi lililokuwa linaonyesha kwamba lilikuwa limechimbwa muda si mrefu, alitoa amri hiyo iliyokuwa imefuatiwa na wote kusimama kando ya kaburi hilo, na mimi yule wa ndani ya runinga pia nilisimama kando ya Eliza ambaye nilikuwa namuona ni Rose. Niliwatazama wa mbele ambao sikujua kabisa walikuwa wamesimama katika eneo gani kwa kuwa walikuwa wameniziba kwa mbele. Rose, hapa ni wapi tena hapa? Kabla hata sijajibiwa lolote, mwanga wa taa ukazima na giza likatawala pale pale. Lilikuwa ni giza ambalo hata mimi ambaye nilikuwa nikitazama kwenye TV muda ule sikuweza kuona kabisa chochote zaidi ya kuzisikia sauti za vijidudu tu vikiwa vinajiliza muda ule. Bado nilikuwa naendelea tu kukaza macho yangu kwa umakini sana kutambua ni kitu gani kilichokuwa kimeendelea. Bado giza lilikuwa linaendelea tu. Ina kumbe ile siku haikuwa ni ndoto kabisa na ilikuwa ni kweli. Aise, dunia ina mambo. Kwa hivyo kumbe ni kweli kabisa Dickson alikuwa ni mume wa mtu. Mbona yeye mwenyewe nilipomuuliza alikataa kata kata jamani? Ni kwa nini aliamua kuniingiza katika balaa kama hili? Nilikuwa nabaki tu najiuliza maswali huku machozi yakinimwagika machoni. Mara baada ya robo saa kukatika, nilianza kuzisikia sauti za mtu akiwa analalamika sambamba na kuomba msaada. Sauti ya mtu huyo ilikuwa ni yangu kabisa. Nilikuwa natamani kufahamu ni kwa nini nilikuwa nikiomba msaada ule, lakini haikuwezekana kabisa kwa sababu giza ndilo lilikuwa limetanda. Sauti ya kugongwa gongwa kwa kitu mithili ya nyundo igongapo kwenye msumari ilikuwa imetawala kwenye masikio yangu, ikiambatana na sauti yangu ile ikiwa nalalamika kuomba msaada tu. Jamani, jamani, mimi bado hai, msinizike jamani, msinizike jamani, mimi mwenzenu niko hai bado. Nilikuwa nayatoa macho kwa mshangao kweli mara baada ya kuisikia sauti ile ambayo haikuwa ngeni kabisa masikioni mwangu. Kwa mara ya kwanza kabisa nilisikia kupitia kwenye ndoto ile ambayo nilikuwa nimeiota mara ya kwanza kufika kule kijijini. Hilo likaashiria kwamba kumbe ile haikuwa ni ndoto kabisa, bali lilikuwa ni tukio la kweli kabisa. Mungu wangu, nilijisemea vile na huku mapigo ya moyo wangu yakiwa napokea kauli ile kwa kudunda mfululizo kweli kweli. Na yafukieni haraka. Sauti ya yule bibi yake na Eliza nikaisikia, na huku bado nilikuwa simuone kutokana na giza lililokuwa limeendelea kutawala machoni mwangu. Sauti za chepe zilikuwa zinagongana ndizo zilizofuata kwenye masikio yangu kabla ya mshindo wa mchanga kusikika. Ulikuwa unazama kwenye shimo lile. Nilibaki nikiwa natetemeka kwa uoga, na huku nilikuwa naendelea tu kusikiliza zile sauti masikioni mwangu tu. Kelele kutoka kwa Rehema yule wa ndani ya TV zilikuwa zinaendelea tu kuomba msaada, wakati purukushani za kufukia shimo hilo ambalo bila shaka lilikuwa ni kaburi zilikuwa zinaendelea tu kama kawaida. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo sauti yangu ilivyokuwa inazidi kupungua na hatimaye kupotea kabisa.
Purukushani zile zikaisha na ukimya ulitawala. Niliendelea tu kusikiliza kung'amua kitakachoendelea kitakuwa ni kitu gani. Eliza, sauti ya Bibi Kitasa ilikuwa ndio ya kwanza kabisa kukata ukimya ule wa muda mrefu. Abe bibi, kazi imekwisha. Kweli bibi? Si ndio huyo sasa tumeshamzika hapo ama hujaona? Kwa hivyo kuanzia leo hatoishi kabisa au? Kuanzia leo atakuwa akiishi maisha ndani ya kaburi. Kwa hivyo uko huru kabisa na mumeo, furahia tu ndoa yako. Oh, asante sana bibi. Lakini usiniangushe Eliza. Kumbuka na ahadi yangu ulionipatia eh? Nakumbuka vizuri tu bibi. Vicheko ndivyo vilivyofuata kabla ya kauli ya bibi kufuatia pale. Haya, sasa tunaweza kuondoka kuendelea na majukumu mengine. Vipi bibi, naweza sasa kuivua hii chupi na kurejesha nguo zangu? Ndio, lakini itunze maana bado itaendelea kutumika. Sawa. Yote hayo nilikuwa nikiyasikia kupitia masikio yangu bila kuona chochote, kwa sababu giza ndilo lilikuwa limetawala. Kama ni TV basi umeme ulikuwepo, lakini waya wa kuonyesha rangi ndio walikuwa wamechomoka na kuacha ule wa sauti peke yake tu. Basi mara baada ya maneno hayo sikuweza kusikia chochote kile. Ukimya ulitawala. Mwili wangu ulitapakaliwa na jasho kila kona na kufanya mwili huo uonekane kama umemwagiwa maji hivi. Hofu pamoja na wasiwasi ndivyo vilivyokuwa vinaushambulia mwili wangu kwa wakati ule, na huku hofu ile ikiwa inaendelea tu kunisakama, nilianza kupapasisha papasisha mikono yangu kama ningeupata ukuta ambao ungenisindikiza mpaka kwenye mlango wa kutokea kwenye chumba kile. Sikufanikiwa kabisa kugusa chochote zaidi ya hewa tu, wakati nikiwa naendelea tu kuhangaika kule ndani ya chumba hicho kilichokuwa na giza. Niliuhisi mkono wenye ubaridi ukigusa bega langu la upande wa kushoto. Niligeuka kwa nguvu kwa mshtuko kweli kweli. Nani wewe? Niliuliza vile kwa ukali uliokuwa umeambatana na uoga kweli kweli. Tulia Rehema, tulia, sauti ya kike ilizungumza vile. Naomba basi unifahamishe wewe ni nani? Niliuliza vile tena, huku mapigo ya moyo wangu yakiwa juu kweli kweli. Laiti kama muda ule ningetakiwa kupima pressure, basi hata kipimo chenyewe cha presha kingepasuka kabisa kwa namna mapigo ya moyo wangu yalivyokuwa juu. Tulia, tulia dada, utafahamu kila kitu na kila kitu pia kitaenda sawa sawa, alizungumza vile, na huku mkono wake alikuwa anautoa kifuani mwangu ambapo kulikuwa na mabeli ambayo bado yalikuwa akisomeka saa 6. Alianza kunipiga piga kunipoza na mkono ule ukajigandua kifuani mwangu mara baada ya dakika chache kukamilisha zoezi hilo. Kuna mwanga utajitokeza sekunde chache baadaye kutokea sasa. Utaufuatisha mwanga huo mpaka utakapoishia. Maelezo ya zaidi utakutana nayo pindi utakapofika huko. Sawa sawa. Nilitikisa kichwa kukubali maelezo yale, lakini nilipokumbuka kwamba ndani humo kulikuwa kumetawaliwa na giza, ikabidi niitikie kwa kinywa kwamba sawa. Mara baada ya hapo sikusikia tena neno jingine lolote mpaka pale macho yangu yaliposhuhudia mwanga mrefu mwembamba ambao huu ulikuwa umetengeneza mstari ukitokea mbele yangu na kutua kwenye miguu yangu. Nikaanza kuzipiga hatua kufuatisha mwanga ule. Kadri ambavyo nilikuwa nikiufuata mwanga ule ndivyo ulikuwa ukijipanua na kusababisha macho yangu kuona vyema kabisa kule ambako nilikuwa naenda. Nilizidi kusonga mbele. Cha ajabu ni kwamba nilikuwa ndani ya chumba, lakini nilitembea kwa umbali mrefu na wala sikugusa wala kukutana na kizuizi chochote kama vile ukuta na kadhalika. Nilizidi kutokomea tu kufuata mwangaza ule ambao sasa ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kufanya nione kila kitu kilichopo mahali ambapo nilikuwa napita. Sikuwa tena ndani ya chumba kile, badala yake nilikuwa nje kabisa kwenye ardhi ambayo ilikuwa imebeba mchanga mweupe kama ule ambao unapatikana maeneo ya mwambao. Nilizidi tu kusonga mbele na hatimaye nikajikuta nimetokea baharini. Macho yangu yalikutana na watu mbalimbali, wengine walikuwa wanachezea maji na huku wengine walikuwa na barizi katika ufukwe wa bahari ile. Nilisimama na kubaki nimeduaa tu, nilikuwa nainamisha kichwa changu chini na kujitazama mwenyewe. Niligundua mwili wangu bado ulikuwa ni mtupu kabisa bila nguo yoyote ile. Mungu wangu, nilijisemea vile, na huku nilikuwa naibana miguu yangu sambamba na kuitua mikono yangu katikati ya mapaja yangu. Nilibaki tu nimesimama na huku nilikuwa naendelea kutazama watu ambao mbali na kuwa wenye rangi nyeusi, lakini pia wazungu nao walikuwepo katika watu wale. Lakini kilichokuwa kinaniajabisha ni kwamba watu wale wala hawakuwa na muda na mimi, ndio kwanza walikuwa busy tu wanaendelea na kazi zao. Hakuna hata mmoja aliyejaribu kunitazama bure. Ndipo taratibu nikaanza kuiachanisha miguu yangu na kuitoa mikono yangu tu. Mara nikasikia sauti, Rehema. Sauti kutokea nyuma yangu ikaniita vile.
Niligeuka kwa nguvu na huko nilikuwa napokelewa na mapigo ya moyo ambayo yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Nilikutana na binti ambaye hata umri wa barehe alikuwa bado hajaufikia kabisa. Niliyatoa macho nikiwa namtazama kwa umakini na huko nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu ni wapi nimeshawahi kumuona binti ule. Bado alikuwa ni mgeni kabisa katika uso wangu. Nimetumwa na babu mkalia mboga nije nikuchukue. Bado nilibaki nimegandisha tu macho yangu kumtazama binti ule ambaye alikuwa amejifunga kaniki kuzunguka kifua chake na kuzunguka kiuno chake tu, na kwa sehemu nyingine zilikuwa wazi kabisa. Hujanisikia ama? Nimekusikia. Haya, nifuate. Alizungumza pale kwa akiwa anazianza hatua kuondoka katika eneo hilo. Nami nikazianza hatua kumfuata nyuma yake binti ule. Alikuwa anatembea kwa mwendo mdogo mdogo tu, nami nilikuwa nafanya vile vile pia. Njiani tulipishana na watu, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anaonyesha kutujali. Hilo likaashiria kwamba hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatuona, maana kwa ambavyo na wafahamu wa Bongo wasingekubali kabisa tupite bure bure bila kuweka vifungu kututazama kwa namna ambavyo nilikuwa mtupu kabisa bila kipande chochote cha nguo katika mwili wangu. Safari ilizidi kuendelea tu. Tulikuwa tunaiacha bahari ile na kuiongoza barabara ambayo ilikosa kabisa nuru kwa kutunikiwa ukoka mwembamba pamoja na nyasi fupi. Lakini kadri tulivyokuwa tunazidi kusonga mbele, ndivyo tulivyokuwa tunazidi kukutana na nyasi ndefu ambavyo zilikuwa zinafikia usawa wa kiuno changu. Jua nalo lilikuwa likimulika kisawasawa. Kwa makisio ya haraka haraka ilikuwa ni saa 7 za mchana hivi, maana jua lilikuwa likimulika utosini ile ile. Nyayo zangu zilipokea vyema ukali wa jua lile, lakini sikuwa na namna nyingine. Nilikuwa nachechemea tu na mara nyingine kujipitisha kwenye nyasi ili nyayo zangu kuzipunguzia kidogo ukali wa jua lile. Bado kiongozi wangu alikuwa anazidi kuniongoza bila kugeuka nyuma kunitazama. Kuna muda hisia za kumkimbia zilinijia mara baada ya kuhisi jambo baya linaenda kunitokea, lakini nilipofikiria kile ambacho nilikuwa nakiona kwenye runinga, yani mimi nilikuwa ni marehemu ambaye nimekwisha zikwa miezi 6 iliyopita, roho ya ujasiri ikanivaa na kusema kwamba wacha niende tu. Kiu pamoja na njaa ndio walikuwa ni marafiki wangu pekee waliokuwa na mimi safarini pale, ukiachana na uchovu wa miguu yangu ambayo nilikuwa nayo pamoja na njaa hiyo, lakini pia hakikufanya nishindwe kuendelea kumfuata mwenyeji wangu yule. Tuliziendeleza tu hatua na hatimaye tulifanikiwa kufika eneo hilo ambalo lilikuwa limetawaliwa na mawe makubwa makubwa kama yale ambayo yanapatikana mkoani Mwanza. Ilikuwa bado kidogo tu na mimi niamini kwamba nilikuwa nimefika Mwanza, lakini nafsi haikukubaliana kabisa na mimi kwa sababu kwa mara ya mwisho nilikuwa Mkuranga kwa babu mkalia mboga mkoani Pwani. Iwaje sasa niwe Mwanza? Yule binti alisimama karibu kabisa na mawe mawili yaliyokuwa yamegusana na kutengeneza uwazi fulani hivi. Nami nikapunguza mwendo na hatimaye nikasimama. Aligeuka na kisha kutazama nilipokuwa nimesimama mimi. Rema, akaita vile binti ule. Nimeagizwa na mzee mkalia mboga nikulete hapa. Alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kwa mkono wake kule kwenye uwazi ambao ulikuwa umeachwa na yale mawe. Niliangazia macho yangu kutazama kwa umakini mahali huko, na huko nilikuwa namtupia swali binti ule. Wapi? Humo ndani? Ndiyo. Na yeye yuko wapi? Sijui. Ninachojua tu ni kwamba babu ameniagiza nikulete hapa. Sawa. Nilijibu vile na huko nilikuwa namtazama kujaribu kupokea maelekezo mengine kama yapo ama ilikuwa ndio mwisho. Mbona uende sasa? Akanirushia swali hilo ambalo alikuwa amelitoa kwa sauti ya ukali. Ndipo nikaanza hatua kumpita tayari kwa kuelekea kwenye uwazi ule wa pango kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Wakati tayari nikiwa nimeshampita, nikasikia akiwa ananiita tena. Nilisimama na kugeuka nyuma. Nilimshuhudia akiwa anaanza kupiga hatua kunifuata mimi. Alinifikia binti ule. Kuna jambo nimesahau kukuambia. Nilimtazama kwa umakini sana tayari kwa kulipokea jambo hilo ambalo alikuwa amesahau kuniambia. Ili kusudi upone katika shida yako na jambo lako liende sawa sawa, babu ameniagiza nikuambie kitu kimoja. Alisita binti ule na kisha kunyamaza kunitazama usoni hivi. Ni kitu gani? Akanipatia ishara ya kuinama, nikainamisha kichwa changu. Akakipokea kichwa na kisha kupeleka mdomo wake karibu na sikio langu la upande wa kulia. Akaanza kuninongoneza. Aligandua mdomo wake mara baada ya kufikisha ujumbe ule ambao alikuwa ametumwa anifikishie. Nilimtazama kwa mshangao sana huku nisiwa naelewa kabisa jambo hilo. Haiwezekani kabisa. Nilijistukia nikiwa nazungumza vile huku nikiwa natikisa kichwa changu kukataa kabisa kile ambacho alikuwa ameniambia. Unasemaje?
Nilibaki kimya tu mara baada ya kumuona akiwa amebadilika uso na kuwa mwenye hasira hivi. Uso ule wa upole ulimpotea kabisa binti ule. Alikuwa na uso wa ukali kweli kweli. Nilitikisa kichwa kukubali na huko nilikuwa naitikia kwa kinywa tu. Sawa. Sawa, nipo tayari. Binti aliachia tabasamu kabla ya kuzungumza hivi. Naye sasa unaweza kwenda. Alizungumza vile huku akiwa anaonyosha mkono wake wa kuume kuninyoshia kule ambapo nilikuwa natakiwa kwenda. Niliachia tabasamu hafifu. Niligeuka mbele tayari kuianza safari kufuata uwazi ule ambao ulikuwa umetawaliwa na giza tu. Nilipogeuka nyuma nilipotokea, nilishangaa sana mara baada ya kutomuona kabisa ule binti. Niliyatoa macho na kuanza kutazama tazama kwa uangalifu kujaribu kumtafuta tafuta atakuwa ameelekea wapi, lakini bado sikuweza kabisa kumuona. Niligeuka mbele na kuendelea tu na safari kufuata uwazi ule uliokuwa na giza. Nilizama ndani. Nilisimama hatua chache kutokea pale mlangoni ambapo nilikuwa nimeingilia. Niligeuka nyuma kutazama pale ambapo nilikuwa nimeingilia. Niliyatua macho kwa mshangao sana mara baada ya kutoiona njia ile ambayo nilikuwa nimeingilia. Taharuki na hofu ikatawala ndani ya moyo wangu. Mara ghafla nikasikia sauti ikiwa inaniita. Rehema. Sauti iliyokuwa inajirudia rudia ikapenya kwenye masikio yangu ikiwa inaniita vile. Niligeuka kwa nguvu kutazama huko sauti ilipokuwa imetokea, lakini sikuona chochote kwa sababu giza ndilo lilikuwa limetawala muda wote tu. Sogea mbele. Sauti ile ilipenya tena katika masikio yangu, na mara baada ya sekunde kadhaa tangu sauti ile kusikika katika masikio yangu, nikaanza kuzipiga hatua za taratibu kusogea kule ambako nilikuwa nimeelekezwa. Nilikuwa nikitembea na huku uangalifu pamoja na umakini ndivyo vilikuwa vazi ambalo nilikuwa nimelivaa. Bado kichwani nilikuwa nikiwaza lile ambalo alikuwa ameninong'oneza yule binti sikioni mwangu tu. Kuna muda jambo hilo lilikuwa linaninyong'onyesha kabisa mwili wangu na kutamani nisiendelee kabisa na hicho ambacho nilikuwa naendelea kufanya, lakini nilipofikiria kuhusu hatima yangu sikuona kabisa busara kufanya vile. Nilizidi kuzipiga hatua, bado mwili wangu ulikuwa naendelea tu kubaki mtupu vile vile. Kadri nilivyokuwa nazidi kuzipiga hatua hizo, kuna dalili fulani za mwanga mbele yangu ulikuwa unaonekana, nami nikawa nazidi kusonga mbele na kuelekea mwanga ule tu. Kwa mbali nilimuona mtu akiwa amesimama kwenye mwanga ule. Nilisimama huko nikiwa namtazama tu kwa umakini mtu yule, naye alikuwa ni mtupu kabisa kama ambavyo nilikuwepo mimi, na pia alikuwa ni mtu wa jinsia tofauti na mimi ambavyo nilikuwa. Yeye alikuwa ni mwanaume. Njoo. Mbona umesimama? Nilianza kuzipiga hatua kumwelekea huko, bado katika moyo wangu nilikuwa na dunda kweli kweli kwa milindimo ya hatari. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye nilifanikiwa kumfikia. Alikuwa ni babu mkalia mboga mwenyewe. Niliyagandisha macho yangu kuukagua mwili wake uliopo mtupu kabisa. Niligandisha macho hayo katikati ya mwili wake chini ya kitovu. Nilitoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kukutana na korodani ambazo zilikuwa ni tofauti kabisa kama zilivyo za wanaume wengine. Sasa sijui ilikuwa ni kwa sababu ya uzee, ilikuwa ni ugonjwa ama ndo uganga wake ulipo. Yote sikujua kabisa. Zilikuwa zimevimba kiasi cha kufanya uvimbe ule kuchomoza kabisa kwa mbele. Hata bastola yake pia ilikuwa imezidiwa na ukubwa na uvimbe ule. Niliacha tu mguno nikiwa naendelea tu kutazama katika eneo hilo ambalo kwa upande wangu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuona. Rehema. Babu mkalia mboga akaita vile huku akiwa ananitazama usoni. Niliugandua uso wangu kutokea pale katikati na kuupeleka usoni mwake kabla ya kuupeleka chini kwa aibu ambayo ilikuwa imenivaa ghafla tu mara baada ya kukutana naye uso kwa uso. Upo kwenye mtihani mzito sana Rehema, na tena ni mzito mno. Narudia tena, ni mtihani mzito mno. Vipele vya ubaridi vikapita katika mwili wangu ghafla mara baada ya kauli ile ya babu. Naomba unisaidie babu, na ndio maana niko hapa kwa lengo hilo tu. Alizungumza vile huku akiwa ananitazama usoni. Bado nilikuwa nimebaki nimeinamisha uso wangu chini nikichezea chezea tu vidole vyangu, na huku nilikuwa namtazama kwa kuibia. Nitakutibu bure kabisa. Yaani bure kabisa. Nitakutibu nini? Bure. Ewa. Alizungumza vile huku akiwa anacheka kicheko. Bado lile jambo alilokuwa ameliambia yule binti lilikuwa linaendelea tu kuzunguka katika masikio yangu, na huku nilikuwa natamani babu asingelizungumzia kabisa swala hilo. Alikoa kwa dakika kadhaa kabla ya kunyamaza. Mara baada ya kuacha kujikoza kule, nilimsikia akiwa anavuta kamasi kutokea puani mwake na kuzipeleka kinywani mwake, akazitema chini karibu na pale ambapo alikuwa amekanyaga miguu yake.
Ni harufu mbaya tu ndio iliyofuata puani mwangu mara baada ya mate hayo kujitapakaza ardhini. Nilikuwa natamani hata kuziba pua, lakini nilikuwa nahisi nitamkera babu huyo ambaye nilikuwa namuhitaji sana kwa msaada wake kuliko mtu yoyote ule kwa muda ule. Nilivumilia tu harufu ile na huko nilikuwa nasubiria tu ni kitu gani ambacho kitajiri mara baada ya hapo. Rehema, aliita vile babu. Nilibaki kimya tu nikiwa namtazama tayari kwa kupokea kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Mbona mara nyingi ninapokuita huwa huitiki vipi? Abe, acha dharau basi. Ama tuache? Hapana babu, tusiache. Ama nigairi tu nikafanye mambo yangu mengine? Hapana babu, naomba unisaidie. Ukigairi nitakayeumia hata kuwa ni mwingine bali ni mimi tu. Naomba nisaidie sana babu yangu. Nilizungumza vile kwa hisia nikiwa namtazama tu babu yule. Nililiona tabasamu lake usoni kabla hajaanza kujikoza. Aliyatema tena mate chini mara baada ya kufanya kama vile ambavyo alikuwa amefanya awali. Rehema mama, aliita tena babu mkalia mboga na kisha niliitika. Abe, maelezo yangu ya awali nadhani umeshayapata tayari, si ndio? Nilimtazama nikiwa naugandisha uso wangu pasipo kujibu chochote kile. Aligeuza uso wake na kisha kunitazama. Umerudia tena tabia yako? Mbona haujibu wakati ninapokuuliza vipi? Maelezo gani? Huyu binti aliyekuleta hapa hajakueleza chochote kile? Aliuliza vile babu, na huku akiwa anainamisha uso wake chini na kuanza kuzungumza kwa sauti ya upole. Amenieleza. Basi ili ufanikishe inabidi ufuate kile ambacho amekueleza. Uko tayari tufanye kazi ama tugairishe uendelee tu na shughuli zako nami niendelee na shughuli zangu? Nilibaki kimya tu nisipate kabisa jibu la kumpatia, na huko moyo wangu ulikuwa unaripuka juu na chini tu. Kichwa changu nilikuwa nimekiinamisha chini na huko macho yangu nilikuwa nimeyagandisha pale chini ya kitovu cha babu. Kadri nilivyokuwa nazidi kutazama tu mzigo uliojaa katika eneo hilo, hata ile nguvu ya kuendelea na tiba ikawa inaniisha kabisa. Nilibaki tu kimya nikiwa natafakari pamoja na kushauriana na moyo wangu tu. Babu, niliita vile mara baada ya muda mrefu wa kubaki kimya nikiwa natafakari ndani ya nafsi yangu mwenyewe. Naam, nakusikiliza. Kwa nini umeamua kunipatia mtihani mgumu kama huo? Naomba niambie kiasi chochote ambacho nahitaji, lakini si sharti hilo ambalo umenipatia babu yangu. Tafadhali sana na kuomba. Mizimu ndio iliyoniamulia mimi swala hilo. Imependekeza kwamba wewe uwe mke wangu. Kwa hivyo akaniambia kwamba nisichukue kitu chochote kutokea kwako, bali wewe tu uwe mke wangu. Nikajikuta niko nadondokwa na machozi huku niko naendelea tu kumtazama babu yule. E Mungu wangu, ni nuksi gani hii jamani? Nilizungumza vile ndani ya moyo wangu nikiwa namtazama babu yule ambaye kiumri nilikuwa nakaribia kabisa kuwa mtoto wa mjukuu wake. Na alizungumza vile kwa kusita sita babu mkalia mboga. Nilimtazama macho kwa umakini kweli kweli, tayari kwa kulisikiliza ile ambalo alikuwa amepanga kuniambia. Na labda nikwambie tu sababu ya mizimu kuamua hivyo. Akatulia kidogo akiwa ananitumbulia macho tu, nami nilibaki nikiwa namtazama, na kisha kaendelea tu kuzungumza. Ulipokuwa unakuja kwangu ulikutana na mwanaume ambaye mwenyewe ulidhani kwamba ni Dickson, lakini hakuwa yeye. Na kibaya zaidi ukalala naye na akakuingilia kabisa. Kuna vitu ameviingiza ndani kabisa ya uke wako. Sasa ili kuvitoa hivyo vitu inakupasa uwe mke wangu mimi. Nitafanikisha kuvitoa vitu hivyo kwa njia ya kukutana mimi na wewe kimwili. Alinyamaza kidogo mara baada ya kuyazungumza hayo. Alibaki tu akiwa ananitazama usoni. Nilinyanyua mkono wangu wa kuume na sehemu ya nyuma ya mkono huo kuitua kwenye mashavu yangu na kuanza kuyafuta machozi ambayo bado yalikuwa yanaendelea kutiririka tu kupitia mashavu yangu. Uko tayari nianze tiba ya kukuondoa kaburini ulipozikwa miezi 6 iliyopita? Mapigo ya moyo wangu yalidunda na kubaki nikiwa namtazama tu babu kwa macho ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Sina kuuliza wewe au sikuwa na namna nyingine, ikanibidi tu nitikise kichwa kukubaliana na jambo hilo. Nilitikisa kichwa kukubali, na huko nilikuwa nafuta machozi ambayo bado yalikuwa yanaendelea kunitoka kama maji tu. Babu aliacha tabasamu, akaanza kuzipiga hatua kunisogelea mpaka alinifikia. Nilimtazama kwa mshangao sana, nisijue kabisa lengo la kunisogelea karibu hivyo tofauti na pale ambapo alikuwa amesimama awali lilikuwa ni lipi. Akaunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kuutua kifuani mwangu. Alianza kupapasisha papasisha mkono ule kifuani kama akiwa anafanya kama kuna kitu alikuwa ananipaka hivi. Nilibaki tu nimeshangaa nisijue kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea.
Mara baada ya kumaliza akauhamisha mkono huo na kuutua katikati ya mapaja. Niliyabana mapaja kwa nguvu na huku nilikuwa namtazama kwa uso ulionyesha ukali kidogo. Naye babu akanikazia uso, nikaulegeza kwa nguvu na kufanya naye aulegeze wa kwake pia. Akalazimisha kuyapanua mapaja yangu. Nikayapanua. Nilimshuhudia akiwa anapapasa papasa sehemu ya juu ya kifaa ambacho kipo katikati ya mapaja yangu. Nilibaki tu nikiwa namshangaa. Moyoni nilikuwa nachukizwa na kile ambacho alikuwa anaendelea kufanya babu huyo. Aliendelea tu kufanya vile babu wa watu, na huku alikuwa anashuka taratibu mpaka alipokipata kinyama maalumu ambacho kinaungana na kifaa hicho. Nami nikaushusha uso wangu kutazama huko babu huyo alipoutua mkono wake, akaanza kukichezea kinyama kile. Oh, babu, nilishindwa kabisa kumaliza maneno yangu ambayo nilikuwa nahitaji kuzungumza. Kuna msisimko fulani usiokuwa wa kawaida ulinipita katika mwili wangu na kujihisi raha fulani ambayo siwezi kabisa kuielezea na wala sijawahi kabisa kuipata raha kama ile. Niliunyanyua uso wangu na kisha kumtazama usoni babu huyo. Babu aliacha tabasamu. Nilibaki tu nikiwa namtazama huko nikiwa natamani babu asiache kuchezea kule kinyama kile. Lakini ghafla nikamwona akiwa anatoa mkono wake na kuugandisha kwenye dubosha lake ambalo lilikuwa limevimba. Niliugandisha uso wangu nikiwa natazama tu kwa umakini katika eneo hilo. Kitu ambacho kilikuwa kimenishangaza ni kwamba babu huyo japokuwa alikuwa akinichezea, lakini katu kifaa chake hakikuwa kimesimama kabisa. Kilikuwa kimeendelea kulala kuangalizia chini vile vile. Sekunde chache baadaye akachomoka na kitu mithili ya damu kwenye kidole chake cha kati. Niliyatua macho nikiwa naishangaa tu damu ile. Umeumia? Nilimtupia swali hilo huko moyo wangu wa huruma ukinivaa kweli kweli. Wala kunijibu babu. Pale pale kidole chake chenye damu akakipeleka kwenye kifua changu na kukizamisha chini kwangu kwa bibi. Niliyatua macho na huko mikono yangu nilikuwa naitua kifuani mwake kumzuia. Hilo swala halikusaidia kabisa kwa babu huyo kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia. Ndio kwanza alikuwa anazidi kukikoroga kidole kile ndani ya kitumbua tu. Kadri alivyokuwa anazidi kukikoroga kidole hicho ndani yangu, ndivyo nilivyokuwa nazidi kujihisi tofauti. Akili ilikuwa inanivurugika na kizuguzugu cha ghafla kikaanza kunivaa. Maumivu kama niliyepokea michubuko midogo midogo nikaanza kuyahisi. Kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele na babu alivyokuwa anazidi kukoroga ndani ya kitumbua, ndivyo maumivu yalivyokuwa yanazidi kupamba moto kweli kweli. Babu, babu naumia. Babu, nilikuwa nazungumza vile huko nilikuwa najaribu kumtoa katika mwili wangu babu, lakini wapi, ndio kwanza alikuwa anazidi kuchochea moto zaidi. Babu mwenzio nakufa. Nakufa mie babu, naumia. Hauwezi kufa. Nakumbuka kwamba hilo ndio lilikuwa ni neno la mwisho kabisa kulisikia kabla ya pumzi zangu kunizidia, na hatimaye niliishiwa nguvu na kupoteza fahamu pale pale. Nilikuja kuzinduka muda ulikuwa umesha kwenda sana. Jua lilikuwa limeshazama na hata pale ambapo nilikuwepo awali sikuwepo tena. Nilikuwa ndani ya kiringe cha babu mkalia mboga muda ule. Mkalia mboga mwenyewe alikuwa pembeni yangu akiwa anasukuma matonge ya ugali kinywani mwake. Bado alikuwa mtupu kabisa kama nilivyokuwa nimemuona awali, na hata mimi nilikuwa vile vile mtupu kabisa. Unajisikiaje? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwa babu mkalia mboga akiwa ananielekezea mimi, na huku alikuwa anaendelea tu kuliviringita tonge la ugali kiganjani mwake. Nikajinyanyua sakafuni ambapo nilikuwa nimeulaza mwili wangu na kuketi kitako. Hapo ndipo nilipotambua kwamba maumivu makali sana ya kichwa cha pembeni yalikuwa jirani yangu. Nilikunja uso kuyapokea maumivu yale, na huko nilikuwa naushikisha mkono wangu wa kuume upande ule wa kichwa ambao ulikuwa unauma kweli kweli. Kichwa kinauma babu. Pole. Lazima mabadiliko kama hayo na mengine mengi utayasikia. Mwili wako taratibu taratibu unarudi kwenye asili yako. Alikatisha mazungumzo yake huku akiwa analitupia kinywani tonge la ugali ambalo lilikuwa limeambatana na mboga majani yale maarufu yaendayo kwa jina la kisamvu. Alitulia akiwa analitafuna tonge hilo. Mara baada ya kulemeza akaendelea tu kuzungumza. Masuala mawili tumeshamaliza tayari. La kwanza ni kufunga ndoa na wewe, lakini pia swala la pili ni kuondoa kabisa vitu ambavyo vimeingizwa huko binti Sofiani wako. Alizungumza pale huku akiwa anaushikisha mkono wake katikati ya mapaja yangu. Bado nilibaki mwenye bumbuazi tu. Kauli ya kwamba eti alikuwa amefanikiwa kufunga ndoa na mimi ilizidi kunichanganya kichwa. Maswali kama saa ngapi, lini, kwa idhini ya nani ndoa hiyo ilipita yalibaki yakisumbua tu fikra zangu.
Vipi, hutaki kula? Njoo tule upate nguvu. Babu, mimi sijaelewa babu. Hiyo ndoa tumefunga mimi na wewe saa ngapi? Na ni mashahidi gani waliokuwepo katika ndoa hiyo? Babu aliachia kicheko kabla ya kujisawazisha kwa kulinyanyua dubosha lake kwa kuliweka vyema na kisha akaendelea kuketi. Kwanza naomba kabisa na kujibu swali la pili kabla swali la kwanza. Mashahidi wa ndoa yetu ni mizimu. Walipokubali tu basi kila kitu kikawa sawa. Mizimu wamepitisha ndoa hiyo. Na swali lako la kwanza la ndoa tumefunga saa ngapi? Walikuwa na muda ule ule ambao nilikuwa nimetoa damu yangu na kuichanganya na damu yako. Na sasa hivi tayari tupo kwenye ndoa. Alizungumza vile babu na huku alikuwa anachia tabasamu. Nilimtazama huku nikiwa naonyesha kwamba nilikuwa na mshangao mkubwa sana kuhusiana na swala hilo. Haiwezekani kabisa babu. Haiwezekani. Ni kwa nini imekuwa ghafla namna hiyo? Kwa hivyo turudishe kila kitu kama kilivyokuwa awali au? Aliuliza vile babu, lakini mimi nilibaki kimya tu. Asina kuuliza. Turudishe kila kitu kama kilivyokuwa awali? Maana mimi sikuelewi kabisa kipi unataka. Unahitaji tiba ama huhitaji? Bado nilibaki kimya tu. Na tena ushanikera tayari. Ngoja nikurudishie na kukurudishia mavitu yako yote yaliyowekwa huko chini kwako na kazi yako nimegairi. Babu alizungumza vile kwa jazba kweli kweli, huku akiwa anajiinua kutokea pale chini ambapo alikuwa ameketi. Niliwahi na kumshika mguu wake na huko nikiwa nimepiga magoti karibu yake wakati tayari alikuwa ameshasimama. Naomba nisamehe sana babu. Nisamehe mimi, usifanye hivyo. Nakuomba sana tafadhali babu. Nilizungumza vile huko nikiwa naomba msamaha ule, na machozi yaliyokuwa yanamaanisha uchungu uliokuwa ndani ya moyo wangu yalikuwa yananitoka, na sio kwamba nilikuwa na uchungu wa kumkosa babu huyo katika ndoa, bali ulikuwa na uchungu wa kuniacha bila kutatuliwa tatizo langu. Babu alisimama na kugeuza uso wake kunitazama. Ulikuwa ni uso uliofura kwa hasira barabara. Mimi nilichokifanya ni kuendelea tu kung'ang'ania mguu wake nikiwa naendelea kulia tu. Kwa hivyo uko tayari tuendelee na tiba? Ndiyo babu. Nilizungumza vile kwa machozi yakinimwagika kweli kweli. Hebu acha dharau binti, sawa? Kazi yako unaichukulia nyepesi nyepesi tu eh? Alizungumza vile huku akiwa ananinyanyua mara baada ya kuniachia fyonyo zito. Nikasimama juu mbele yake na huku nikiwa nimeuinamisha chini uso wangu tu. Haya basi usilie. Acha kulia mke wangu, sawa? Roho iliniuma kweli kweli mara baada ya kusikia kwamba babu huyu alikuwa ananiita mimi nilikuwa mke wake, lakini sikuwa na namna lingine zaidi ya kumezea tu moyoni hasira zangu tu. Akanisogeza pale chini kulipokuwa na chakula akiwa anakula na kisha kuniamuru nikile pia chakula kile. Niliketi na kuanza kula tu, japo sikuwa na hamu kabisa ya kula, lakini ikanibidi nile tu. Niliendelea tu kula wakati babu naye alikuwa anaelekea nje. Kilichonistaajabisha ndani ya kiringe kile tangu nifike mimi, nilikuwa sijawahi kabisa kuona akiwa anahudumia wateja wengine kama ambavyo nilikuwa nimeona wakati nafika pale. Walikuwa wameondoka ama alikuwa yupo kwenye likizo ya muda, yote sikuwa najua kabisa. Jua lilikuwa limezama na usiku umeshaingia. Bado nilikuwa ndani mule mule nimeketi nikiwa namsubiria babu ambaye tangu alivyotoka muda ule kipindi nikiwa nakula hakuwa amerejea tena. Giza lilikuwa limetawala ndani ya chumba kile, na mbu bila kupoteza muda walianza kunisumbua kwa kuzunguka zunguka masikioni mwangu. Mbali na kuyazunguka masikio yangu, lakini pia kuna wengine walidiliki hata kuanza kutafuna ngozi ya mwili wangu na kuonyesha vipele ambavyo vilikuwa vinawasha kweli kweli. Nilikuwa najikuna kila kona ya mwili wangu. Dakika zilizidi kukatika bila babu kurejea. Ghafla baridi kali ikatawala katika eneo hilo. Baridi hiyo ilifanya wale mbu wakimbize bawa zao kuondoka bila kuaga. Mbu wakaondoka, lakini baridi ilibaki pale pale. Baridi hiyo nayo ilikuwa inanitafuna mwili wangu kiasi cha kuhisi homa kali ikinishambulia kwa pupa. Nilijikunyata kama kifaranga ambaye alikuwa amelowana na maji kwa jaribu kupatiwa na joto katika mwili wangu, lakini bado haikusaidia kuondosha hali ile ambayo nilikuwa nikihisi ndani ya mwili wangu. Nilikuwa natetemeka kiasi cha meno ndani ya kinywa changu kugongana yenyewe kwa wenyewe. Mgongano ule wa meno nilikuwa nikiusikia ndani ya masikio yangu kabisa, na kutokana na ukimya wa eneo lile, basi niliweza kuyasikia vyema kabisa meno yangu yakiwa yanagongana yenyewe. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo baridi ilivyokuwa inazidi kutafuna mwili wangu zaidi. Babu, babu, nilianza kuita vile, lakini hakuna sauti ambayo ilikuwa imeitika. Badala yake nilisikia sauti yangu mwenyewe ikiwa inajirudia tu. Nilishangaa sana hali ile. Sikuwa katika mazingira yaliyokuwa na kuruhusu mwangwi kuzalishwa.
Iweje sauti ile sasa yajirudia na kujisikia mimi mwenyewe? Sikupata jibu kabisa. Nilitulia kwa dakika kadhaa kabla ya kuamua kuita tena. Babu, babu. Nilizidi kuita vile, lakini bado ilikuwa kimya tu. Sauti yangu pekee ndiyo ilikuwa najirudia yenyewe. Hivi ni lini mimi jamani nimemkumbuka hata Mungu wangu? Nadhani sasa ndio wakati wa kuweza kurejea kwake na kumtaka msaada. Bwana, naamini kabisa kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza kunisaidia katika hili. Nilizungumza vile na nafsi yangu na huku nilikuwa naendelea kutetemeka tu. Nikajikusanya na kukunja goti sakafuni. Nilikaa sawa kabisa kwa mkao wa kuomba dua, lakini kabla sijafanya kile ambacho nilikuwa nimetilia nia, masikio yangu yaliyopokea mshindo mkubwa wa kitu kizito ambacho hiki kilitua juu ya paa la kiringe kile nilichokuwa ndani yake. Moyo wangu ukaripuka kwa uoga kweli kweli mara baada ya kusikia mshindo ule. Mripuko ule wa moyo ulisababisha ile baridi ambayo ilikuwa imetawala katika moyo wangu hapo awali iyeyuke ghafla mithili ya mshumaa ndani ya moto. Nilisimama na kuanza kusikilizia tu kitu kile. Kijasho chembamba kilianza kunichuruzika. Sikutaka kabisa hata kuwepo tena mahali pale. Nilianza kupapasa papasa mikono yangu kutafuta mlango wa kutokea ndani ya chumba kile. Cha ajabu ni kwamba chumba kile ambacho kilikuwa na upana usiozidi futi 4 kilikuwa kina kabisa ukuta. Licha ya kupapasisha mikono yangu umbali mrefu, lakini bado sikuwa naona kabisa kama kulikuwa na ukuta. Niligeuka upande wangu wa kushoto na kuanza kujaribu tena upande ule, lakini bado kulikuwa hola tu. Nilitoa sauti kubwa ya mshangao na huku nilikuwa nazidi kuyasukuma mapigo ya moyo wangu kudunda kwa kasi kweli kweli. Jamani, kwani mnataka kitu gani kutoka kwangu? Nilijistukia nikiwa naropoka vile kwa nguvu na kuuoga nilikuwa najaribu kuweka pembeni, lakini hilo lilikuwa ni kosa. Kwa maneno hayo tu niliyokuwa nimezungumza kwa kupaniki, nilisikia sauti ya mtoto mdogo wa kike ikiyarudia maneno hayo. Niliogopa sana na kuyatoa macho yangu kwa nguvu kweli kweli. Mapigo ya moyo wangu yalianza kudunda tena kwa kasi wakati nikiwa natafuta tafuta sauti ile ya mtoto ilipokuwa imetokea. Kwa mbali nikauona mwanga wa moto ukiwa unapita hivi kama unameta kisha kuzima. Hilo likazidisha mapigo ya moyo wangu kudunda maradufu na ukuhofu. Ilikuwa ni miongoni mwa marafiki zangu wakubwa sana kwa muda ule. E Baba, naomba nisaidie mimi mja wako, na kuomba niokoe kwenye hili balaa lililoko mbele yangu. Naomba unisamehe sana kwa makosa yote ambayo nimewahi kukutendea. Nilizungumza vile na huku midomo yangu ikitetemeka na huku machozi yalikuwa yananibubujika. Kama nilikuwa ni mfu, basi huo ndio ulikuwa ni wakati wangu wa kufa mara ya pili. Pale pale nikajidondosha chini na kukunja magoti. Chini pale nilishangaa sana mara baada ya kuhisi miguu yangu inagusa kitu cha tofauti. Nilishangaa sana tu. Nyasi? Nilijiuliza vile kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kuhisi nimegusa kwa mkono kitu hicho ambacho kilikuwa kimeguswa na miguu yangu. Mungu wangu, ni nyasi? Wakati bado tunaendelea kulitafakari jambo hilo, kwa macho yangu niliona kwa mbali mwanga wa taa. Nilipotezea hilo la nyasi na kusimama. Niliganda tu nikiwa nautazama mwanga ule ambao ulikuwa ni wa moto. Nilipotazama vyema niligundua kwamba moto ule ulikuwa umewashwa nje ya nyumba na kuna mtu alikuwa anatokea ndani na kuuelekea moto ule. Bado tu nilikuwa nimeganda nisielewe kabisa pale kulikuwa ni wapi na ni kwa nini nijione kwamba nilikuwa nje wakati mwanzo nilikuwa ndani, na kukuwa na kiashiria chochote kilichonionyesha kwamba nilikuwa nimetoka mle ndani ya kilinge cha babu. Bado nilikuwa najiuliza tu. Shauku ya kutaka kujua yule ambaye alikuwa mahali pale alikuwa ni nani haikuniacha kando. Moyo wa ujasiri ukanivana pale pale, nikajikuta nikiwa nazivaa nguvu ambazo kwa kiumbe basi naweza kufananisha kama zilikuwa ni nguvu za simba hivi. Nilianza kuzipiga hatua za haraka haraka kukielekea kile kijumba, na huko nikiwa nimeyakaza macho yangu kuelekezea mahali kule. Katika moyo wangu bado nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu tu aniokoe katika kadhia ile ambayo sikuwa nimeitarajia. Wakati nikiwa katika njia ile ambayo nilikuwa naifuatisha, na huko macho yangu nikiwa natazama kule kwenye mwanga pekee ili kusudi kusinipotee, nikajistukia nikiwa nakivamia kitu kigumu, na kwa sababu nilikuwa katika mwendo wa haraka, kwa hivyo kukivamia kule kukasababisha nipate maumivu makali katika sehemu zangu mbili, yani tumboni pamoja na kwenye paja langu moja upande wa kulia. Niliganda tu kwa muda nikiwa nasikilizia maumivu yale ambayo yalinikosesha mpaka nguvu ya kuendelea na safari. Hapo ndipo nilikuja kugundua kwamba kumbe nilikuwa katika eneo la makaburini, na hicho kilichokuwa kimenivamia muda ule kilikuwa ni mti uliokuwa karibu na kaburi moja ambalo hili lilikuwa limepambwa vizuri kabisa kwa marumaru. Kupitia yale marumaru, kwa namna ambavyo yalikuwa yanameremeta, ndipo nilipata kujua kwamba hilo lilikuwa ni kaburi.
Yesu wangu, nilijisemea vile huko nikiwa najigandua kutokea kwenye mti ule. Sijui hata ni kitu gani ambacho kilinisukuma nikague kaburi hilo. Nikajisogeza kabisa kando ya kaburi hilo, nikaanza kulichunguza chunguza. Nikalichunguza kaburi hilo ambalo lilikuwa na marumaru yaliyokuwa na kuwakawaka, na huko nilikuwa na utoa mkono wangu kuligusa hivi. Niligusa na kuambatanisha mkono wangu mpaka kwenye msalaba ambao nao pia ulikuwa na mapambo ya kuwakawaka vile vile. Macho yangu yaliganda kwenye msalaba huo kulipokuwa na jina la marehemu ambaye alikuwa amezikwa ndani ya kaburi hilo, Rehema. Kabla hata sijamaliza kusoma jina hilo juu ya msalaba ule, kutokea nyuma yangu nikasikia jina langu likiwa linaitwa. Nikaacha kusoma jina hilo katika msalaba ule na kugeuka nyuma kwa nguvu, na huko nilikuwa na tweta kweli kweli. Lakini kimya, sauti za bonde peke yake ndizo zilizokuwa zikipita katika masikio yangu. Nikaanza kujitoa katika eneo hilo, na huko nilikuwa napapasisha tu mikono yangu kutafuta sehemu ya kutokea pale. Nilifanikiwa kutoka katika eneo hilo, na huko macho yangu nilikuwa nimeelekeza kule kwenye kile kijumba ambacho kilikuwa na moto pale mbele. Nilizianza hatua kwa uangalifu nikiwa nakifuata kijumba kile. Nilizidisha hatua na huko nilikuwa makini sana kule ambako nilikuwa naelekea. Hatimaye nilifanikiwa kufika katika eneo la karibu na nyumba ile bila kugongana na chochote njiani, japokuwa njia ilikuwa imetawaliwa na giza kweli kweli. Mwanga ule wa moto uliwezesha kutoa mwanga katika eneo hilo. Nyuma ya moto ule alikuwepo bibi kizee ambaye alikuwa ameketi, na huku mwili wake wote ulikuwa umegubikwa kwa shuka zito lililokuwa linafanana kabisa na turubai. Kila ambapo nilikuwa najaribu kukwepesha moto uliokuwa ukiwaka mbele yake kusudi nitambue sura yake, lakini sikuwa nimepata kabisa nafasi hiyo. Ule moto bado ulikuwa unaendelea tu kuiziba sura yake kiasi cha kufanya nisiione kabisa. Niliachia mguno tu, na huku nilikuwa nageuza uso wangu huku na kule. Bado tu lile giza kutokea nyuma yangu na pembeni yangu pia lilikuwa linaendelea kusabahi katika eneo hilo. Mbele peke yake kulipokuwa na moto ule ndio kulipokuwa na mwanga. Niligeuza tena uso wangu na kisha kutazama mbele. Bado yule bibi kizee alikuwa anaendelea tu kuwepo mahali pale akiwa anaota moto. Shauku ya kutaka kumjua bibi yule ikanijia. Nikaunyanyua mguu wangu wa kuume kabla ya kuutua mbele na kuufuatisha na mguu mwingine ambao huu niliutua mbele yake na kusogea mbele zaidi kuelekea katika moto ule. Mara baada ya hatua mbili tatu kutokea pale ambapo nilikuwa nimesimama awali, kuna sauti nilisikia ikipenya katika masikio yangu. Rehema, usiende huko. Nilisimama na kujaribu kusikilizia sauti ile kama nitaisikia tena au la, lakini ikawa ni kimya tu. Niligeuka nyuma kutazama, lakini ikawa kimya. Ni moshi tu mwepesi usioumiza macho ndio nilikuwa nimekutana nao. Niligandisha macho yangu nikiwa naendelea tu kutazama moshi ule kwa mshangao. Ulikuwa ni moshi ambao sikujua kabisa chanzo chake kilikuwa ni kitu gani, lakini nilipoendelea kuukazia macho moshi ule, ndipo kwa mbali nilikutana na taswira ya mtu aliyekuwa amejigubika mavazi meupe akiwa anazipiga hatua kwa kunisogelea. Nikaanza kujirudisha nyuma taratibu taratibu hivi. Bado kile kiumbe kilikuwa kinazidi kuzipiga hatua kunifuata tu. Nilijikuta niko naachia ukunga wa kelele mara baada ya kiumbe kile kujitokeza chote katika upeo wa macho yangu. Kilikuwa ni kiumbe ambacho kilikuwa na uso usiokuwa na ngozi hata moja. Kulikuwa na fuvu pekee ndio lililokuwa limebaki katika uso wake. Kelele zile zilimshtua sana yule bibi ambaye alikuwa nyuma ya moto ule. Nilimsikia naye alikuwa anauliza kwa sauti kwa lugha ambayo sikuwa naifahamu kabisa. Sio ndo nikasema kwamba nigeuke bwana. Nikajikuta nilikuwa naachia ukunga mwingine wa kelele kabla ya kitu mithili ya upepo kunivaa kwa nguvu, na nikadondoka mzima mzima pale pale. Miale ya jua iliyokuwa ikimulika kwa fujo maeneo ya usoni mwangu ndiyo iliyonipeleka kuyafumbua macho yangu. Kwa sababu nilikuwa nikitoka katika usingizi, sikuweza kabisa kuyafumbua yote. Niliyafinya macho yangu kupunguza miale ile kupiga moja kwa moja kwenye macho yangu. Nilikwepesha uso wangu kutokea kwenye miale ile na kuyafumbua macho yangu kwa ukubwa. Ndipo nilipokutana na paa la nyasi, na huku kulikuwa na matundu matundu yaliyokuwa yakipitisha miale ya jua ndani yake. Nilipokagua vizuri, ndipo nilipogundua kwamba nipo ndani ya kile kiringe cha babu mkalia mboga. Niliyatoa macho pima kwa mshangao kweli kweli kabla ya kujiinua kutoka pale chini ambapo nilikuwa nimeulaza mwili wangu. Ilikuwa ni pale pale ambapo nilikuwa nimeketi awali nikila chakula ambacho nilikuwa nimekaribishwa na babu mkalia mboga. Na hata nilivyojikagua vizuri mwenyewe, bado nilikuwa nimejiona niko vile vile mtupu. Hata vile vyombo nilivyokuwa nimelia chakula bado vilikuwa vimeendelea kubarizi pale pale sakafuni tu. Sasa ni kitu gani hiki? Nilikuwa najiuliza vile maswali, na huko nilikuwa najinyanyua kutoka pale chini ambapo nilikuwa nimejilaza.
Nikasimama na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni tu. Ghafla nikasikia nikiwa naitwa Rehema. Niligeuka kwa nguvu na hofu kubwa, na huku mshtuko ukinivaa, nilikutana na babu mkalia mboga akiwa ameketi pale ambapo nilikuwa nimenyanyuka mimi. What? Nilishangaa sana kumuona babu huyo mahali pale, kwa sababu tangu nilipokuwa najinyanyua mahali pale hakukuwa na mtu yoyote ule ambaye nilikuwa nimemuona, si pembeni yangu wala nyuma yangu. Nikawa najiuliza kwamba babu huyo inawezekana nilikuwa nimemlalia ama bado sikuwa nimepata majibu kabisa. Babu huyo akanionyesha ishara ya kuniita kwa kutikisa kichwa chake, na huku alikuwa anaonyesha kusita, na kisha nikaanza kusipiga hatua kumfuata. Nikamfikia babu. Kaa chini. Babu alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kutokuwa na furaha kabisa, na huku nikiwa naonyesha kwamba nilikuwa nashangazwa na hali ile. Nikaketi pale ambapo alikuwa amenielekeza. Niliketi huku uso wangu ulikuwa namtazama babu huyo kwa umakini uliojaa mshangao kweli kweli. Rehema mjukuu wangu, aliita vile babu, na huku alikuwa ananifanya nijiulize jina la mke wake lilikuwa limefikia wapi tena, maana mara ya mwisho alikuwa ananiita kwamba mimi ni mke wake, lakini sikuwa na budi zaidi ya kuitikia tu. Abe, ni ngoma nzito sana hii mjukuu wangu, ni ngoma nzito kuliko hata unavyofikiria wewe. Niliatoa macho kwa mshangao nikimtazama, na huku moyo wangu ulikuwa unaanza kama kunyanyua vyuma taratibu hivi. Babu muda wote uso wake alikuwa ameuangalizia chini, asiweza kabisa hata kunitazama. Japo nilikuwa makini sana kujaribu kumtazama, lakini yeye hakuwa ananitazama kabisa hata kwa bahati mbaya. Mjukuu wangu, aliita vile babu. Safari aliunyanyua uso wake na kisha kunitazama. Nilishtuka sana na kuiweka mikono yangu chini huku nikiwa najivuta kujirudisha nyuma. Nilibaki nikiwa namtazama tu kwa mshangao, na huku hofu ndio ilikuwa inanivaa zaidi. Sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekutana nacho katika uso wa babu huyo. Upande mmoja wa jicho kulikuwa kumetapakaliwa na damu pamoja na nyama nyama ambazo hizi zilikuwa zinaning'inia, na huku dalili za kuonyesha ndani yake kulikuwa na jicho zilikuwa zinakosekana kabisa. Umepatwa na kitu gani babu? Nilimuuliza vile kwa uoga, na huko nilikuwa naendelea tu kumtazama babu huyo. Mjukuu wangu, kazi yako ndio imenifanya nifikie huko. Hata sijui ulikuwa na haraka gani mjukuu wangu. Haukupaswa kabisa kunyanyuka hapa mpaka upate maelekezo kutoka kwangu mimi. Umeona sasa haraka yako na kiherehere chako kilivyonipelekea kupoteza jicho langu. Mungu wangu, pole sana babu, pole. Sasa tunafanyaje babu? Akatikisa kichwa ishara kwamba alikuwa anakataa hivi. Niliganda nikiwa namtazama tu nisiamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona usoni mwake babu. Haukupaswa kabisa kwenda katika ule mji kabla ya dawa ambayo ndio nilikuwa nimeenda kuiandaa. Nashangaa mimi narudi sijakukuta. Ule mji ulioenda ndio mji wako uliohifadhiwa mwili wako. Kiufupi ni kwamba ulienda kaburini mwako kuaminisha kwamba upo katika mchakato wa kujiondoa kaburini humo. Umekosea sana Rehema. Umekosea sana. Babu, sasa tunafanyaje? Lakini unajua kabisa kwamba mimi bado nakutegemea wewe. Nilizungumzia vile huko nikiwa nalia kuonyesha uchungu uliokuwa umejazana ndani ya moyo wangu tu. Babu alitikisa kichwa kuonyesha kwamba kazi ilikuwa imemshinda. Alikuwa hawezi tena kuendelea. Nililia mpaka nikalia tena na tena, lakini babu bado alikuwa anaonyesha msimamo wake wa kushindwa kazi ile. Niliacha kulia na kisha kumtazama. Sasa babu, nilianzisha mazungumzo kabla ya kunyamaza kidogo kuomba umakini wake anisikilize hivi. Babu aligandisha uso wake chini akiwa amebakia na utulivu fulani hivi. Lakini bwana babu, nimeshakubali kufunga ndoa na wewe. Kwa nini tu kufunga ndoa? Babu alibaki tu akiwa ananeemesha kichwa chake chini pale pale ambapo alikuwa ameketi. Babu, kwani mimi sio mke wako tena? Babu, mbona mimi ni mke wako? Naomba unisaidie tafadhali mume wangu. Babu hakuzungumza lolote zaidi ya kuchukua nguo zangu ambazo nilizivua hapo awali nilipokuwa nimeingia kilingeni mle, akanirushia, na huku alikuwa ananisindikiza na maneno tu. Vaa uende. Kuishi ni bora kwangu kuliko kufa. Acha ulemavu ulionipata ikawe ni kumbukumbu ya tamaa yangu ya kimwili kwako. Niliinama kuziokota nguo zile huku nikiwa nabaki kwenye bumbuazi tu nisielewe kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Nilifanikiwa kuziokota na kuanza kuzirejesha nguo zile taratibu katika mwili wangu.
Na huko bado nilikuwa namtazama babu kwa jicho la kuhitaji msaada wake. Taswira ile ya kwenye TV ya mambo niliyokuwa nimefanywa kichawi bado ilikuwa imeendelea kugubika kichwa changu. Hofu pamoja na wasiwasi pekee ndivyo vilivyoupokea moyo wangu mara baada ya mimi kukumbuka vile. Nilifanikiwa kuzirejesha nguo zangu katika mwili wangu na kusimama nikiwa namtazama babu. Nilikuwa nasubiri kauli yake aniambie kwamba labda pengine alikuwa amezungumza yale kwa kunitania kutoka katika kinywa chake, lakini bado babu alibaki ameinamisha tu uso wake chini asinitazame. Sijui hata ni kitu gani kilikuwa kimemkuta babu wa watu, lakini kwa namna ambavyo alikuwa amepoa kutokana na mbwembwe ambazo alikuwa nazo hapo awali, ni wazi kabisa alikuwa katika maumivu makali sana. Nilianza kuzipiga hatua zangu huku nikiwa nageuka geuka nyuma kutegemea pengine babu angeniita, lakini ilikuwa hola tu. Niliufikia mlango na kisha kusimama. Niligeuka nyuma na kutazama kule ambapo alikuwa ameketi babu mkalia mboga. Bado msimamo wake uliendelea kuwa ni ule ule. Nilijikuta machozi yakinidondoka bila ridhaa yangu kabisa. Sauti ya kilio kikubwa iliyokuwa ikitawala katika koo langu nilijaribu kuizuia na kusababisha uchungu uzidi maradufu katika roho yangu. Niliwagemeza tu uso wangu mlangoni na huko nilikuwa naendelea kukitoa kilio kile ambacho kilikuwa kinatokea ndani kabisa ya roho yangu. Niliugandua mlangoni pale uso wangu uliokuwa umejaa machozi na kutazama kule ambapo alikuwepo babu. Bado babu alikuwa katika pozi lile lile la awali. Alikuwa hajajipatia hata nafasi kiduchu ya kuweza kunitazama tu. Nilipoona kwamba ule ambao nilikuwa naufanya pale ulikuwa ni kama ujinga tu, yani kusukuma gari kipindi niko ndani ya gari hilo, nikaamua kuyafuta vizuri machozi yangu usoni mwangu. Mara baada ya kuhakikisha kwamba machozi yameshakauka usoni mwangu, nikanyanyua miguu yangu kuvuka kizingiti cha mlango tayari kabisa kwa kuondoka. Nilifanikiwa kufika nje nilipokutana na watu waliokuwa wanafukizwa nyungu hivi. Ilikuwa ni asubuhi, jua likiwa tayari limeshachanganya. Kwa makadirio ilikuwa ni kama saa 4 ama saa 5 kasoro asubuhi hivi. Nilisimama nikiwatazama kwa muda na huko kichwani nilikuwa najiuliza ni nani aliyekuwa akiwahudumia watu wale wakati babu alikuwa ndani akiugulia maumivu ya jicho lake. Sikutaka kabisa hata kujiuliza kwa mara nyingine tena. Nikaamua kuendelea tu na safari yangu. Niliondoka tu na huku mawazo yakiwa tele yametawala kichwa changu. Nilikuwa nawaza hatima maisha yangu yanakuwaje. Swala la kwamba tayari nilikuwa nimeshazikwa tena miezi 6 iliyopita bado lilikuwa linaendelea tu kutafuna ubongo wangu. Sikuelewa kabisa ni mantiki gani iliyotumika kuniingiza kaburini ili hali bado mimi mwenyewe nilikuwa najiona kwamba bado nilikuwa naishi. Ama kweli uchawi upo. Anayebisha kwamba uchawi haupo basi ajifunze kupitia hadithi yangu hii ambayo ni kweli kabisa imenitokea katika maisha yangu. Nilitembea kichwa chini, mikono ilikuwa nyuma. Nilikuwa sijui kabisa ni wapi ambapo nilikuwa naelekea. Nikajikuta nilikuwa najistukia nimetokea kwenye barabara ya lami, wala nisijue kabisa ilikuwa ni barabara ya kuelekea wapi. Nilisimama nikiwa natazama huko na kule, ndipo upande wangu wa kulia nilipokutana na kituo cha daladala ambacho kilikuwa na mabenchi yaliyokuwa yamepigiliwa ardhini kwa mbao sambamba na watu wachache walikuwa wameketi juu yake tu. Nyuma ya mabenchi yale kulikuwa na madereva bodaboda wakiwa wameketi juu ya bodaboda zao tu. Nilizipiga hatua kuyasogelea mabenchi yale na kisha kuyafikia. Sasa hizi niliketi huko nikiwa namsalimia mama mmoja aliyeketi kwenye moja kati ya benchi katika eneo hilo. Salama tu au jambo? Si jambo. Ukimya ulitawala na huko nilikuwa natazamisha macho yangu barabarani tu. Niliachia mwayo mrefu na huko nilikuwa naziba kinywa changu kwa kiganja cha mkono wangu wa kuume. Tumbo nalo lilikuwa limeupokea moyo ule na kutoa mungurumo. Ulikuwa ni mungurumo wa njaa tu muda ule. Niliachia msonyo tu kwa uchovu na kisha kuegemeza mgongo wangu kwenye jengo ambalo hili lilikuwa limeshikilia kibanda kidogo cha makuti ambacho ndani yake ndiko kulikuwa na mabenchi yale ambayo tulikuwa tumekalia. Maskini hata sikuwa najua ni nani niliyekuwa namsubiri katika eneo hilo. Niliketi tu bila lengo lolote. Bado kichwa changu hakikuwa sawa kabisa muda ule. Hapo hapo usingizi nao ukaanza kusumbua kichwa changu. Hazikupita dakika nyingi nikasinzia pale pale. Dada, dada, we dada wewe. Nilikurupuka vile na kuyafumbua macho yangu kwa nguvu mara baada ya mtikisiko ambao nilikuwa nikiupata katika mwili wangu sambamba na sauti ambayo ilikuwa imepenya katika masikio yangu vizuri kabisa nikiwa kama naitwa hivi. Niliyatazamisha macho yangu mbele. Ndipo nilipokutana na mwanaume ambaye alikuwa amevaa helmet kichwani mwake. Helmet hiyo ilijiridhisha wazi kabisa kwamba huyo alikuwa ni dereva wa bodaboda. Vipi dada, mbona muda mrefu sana umelala hapa, unaenda wapi?
Niliyapepesa macho yangu huku nikiwa nafinya finya tu kufukuza usingizi sambamba na kutazama huko na kule. Jua lilikuwa limeshafika katikati muda ule, lilikuwa linawaka kweli kweli. Kwani saa ngapi saa hizi? Ni saa 7 hii. Hausikii adhana hiyo? Alijibu vile hata bila ya kuangalia saa, na huku alikuwa anajiketisha pale chini kando yangu tu. Sikujibu lolote zaidi ya kujiweka sawa sawa tu. Unaenda wapi kwani dada yangu? Akaniuliza swali hilo huku akiwa anachezesha chezesha tu ufunguo wa bodaboda yake kwenye kidole chake cha shahada. Nilianza kwa kuachia msonyo wa uchovu kabla ya kubadilisha tena staili ya kukaa. Nikaanza kuzungumza. Yani kakangu acha tu. Vipi tena dada? Aliuliza pale, na huku alikuwa anajiweka sawa sambamba na kunitazama kwa umakini zaidi. Wanasema kwamba mficha uchi hazai, na aliyewahi kuficha maradhi basi kifo ndiyo kilimfika. Nikaamua kuwa muwazi tu kwake japo kwa uchache tu. Yani hapa nilipo nipo kwenye matatizo makubwa sana dada, kaka. Yani ninavyokuambia hivi, pa kulala sipajui wala pa kuamkia sipajui kabisa. Nikikwambia sijatia kitu chochote tumboni tangu jana unaweza ukakataa. Yani na matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa sana kaka yangu. Aliacha tabasamu kabla ya kubadilisha staili ya kuketi. Aligandisha uso wake usoni mwangu tayari kwa kuendelea na mazungumzo. Unasema kwamba haupajui hata pa kulala? Hapo pa kuamkia ngoja tupache kidogo. Kwa nini pa kulala unasema kwamba hupajui? Aliuliza vile kwa staili fulani hivi ambayo kwa haraka haraka ungesema kwamba alikuwa amedharau tatizo langu hivi. Lakini nilipomtazama kwa makini nilikuja kumgundua kwamba yeye ni aina ya wanaume wacheshi kweli kweli. Kaka, mimi naomba niache tu kakaangu. Nitakupatia mzigo tu wa kuyawaza matatizo yangu pindi nitakapokuelezea tu. Akaacha tena cheko la kidesign na kisha akaendelea kuzungumza. Sisi binadamu wote tumeumbwa ili kusudi tuje kusaidiana. Hawezi kujua ni kwa nini Mungu kaniamrisha mimi nije kwako na kukuuliza. Leo linaweza likawa tatizo lipo kwako, lakini kesho likawa kwangu pia, na pengine katika kukusaidia wewe leo ndio ikawa ni chachu ya wewe kunisaidia mimi hapo baadaye. Nilimtazama kwa umakini sana yule dereva bodaboda. Tayari katika moyo wangu nilikuwa nimeshaanza kumuhisi kwamba huenda alikuwa ameshaanza kunitamani kunipata kingono, na lengo la kuja pale halikuwa lingine bali lilikuwa ni kunitongoza tu. Niliacha tu tabasamu na kisha kutazamisha uso wangu pembeni. Kutabasamu kule hakumaanisha kwamba moyoni nilikuwa katika furaha, bali ilikuwa ni tabasamu lililokuwa limebeba uchungu mkubwa ambao huu ulikuwa moyoni mwangu kwa kuyasikitikia maisha yangu sambamba na kaka yule ambaye wazo lake nilikuwa nimeliwazia tu katika nafsi yangu kwamba alikuwa ananihitaji kingono. Mbona tena unanicheka dadangu, vipi? Wala. Sasa mimi niko tayari kukusaidia. Naomba usinidharau kabisa kwa kuona kwamba labda mimi ni dereva bodaboda tu nimevaa ovyo ovyo na kuchafuka kwa vumbi. Kumbuka kwamba nina moyo wa kitajiri sambamba na mavazi yangu haya machafu machafu. Niambie tu shida yako ni nini, labda naweza kukusaidia. Nilitikisa kichwa kukataa tu kabla ya kuanza kuzungumza. Hauwezi kabisa kakaangu. Kama unaweza kweli, naomba nisaidie jambo moja tu. Jambo gani? Naomba unisaidie kumpata mganga. Mganga? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.